Anafanya kazi ambayo haina mshahara. Naomba hata 2000 bwana, kanunue mafuta ya kupaka bwana.
Mafuta kupaka nini? Tunakuja kupaka nyumbani. Nyumbani bana mafuta kibao. Yamejaa likopo. Unakuja unapaka unaondoka. Sasa wewe Steve bwana.
Shisha basi nini bwana wewe kutoa kitu chochote kama mshahara? Unajua biafanya kazi ngapi wewe? Nielewe mimi sina kwambia kwa sababu
Mambo.
ajambo bwana yuko poa na mimi niko poa.
Sikia Steve. Mtoto yule. Namtaka yule. Wewe kama chawa fanya kazi yako.
Yaani wewe jamaa wewe. Yaani wewe kila kitu usaidiwe ndugu yangu. Yaani kila kitu ahusike chawa. Kila kitu ahusike chawa. Naonekana hata siku yako ya kufa ikifika utataka kumuhusishe chawa ndo afe.
Umeanza kupaza sauti Steve. Umekuwa. Kama kazi imekushinda sema, mbona kazi machawa kibao hapa mjini?
Sawa bwana. Wewe dada, dada.
Ajira hamna, ajira hamna. Nitafuta zangu hata watu waliohitimu vyuo huko wapi.
Hebu samahani kidogo bwana. Habari yako?
Salama.
Sasa mambo vipi?
Poa.
Ukiniangalia kama mtu wa kawaida. Unamwona yule kaka aliyekaa ile sehemu mbovu. Matajiri sasa hivi wanakaa sehemu ambazo hawazaniki. Yule ni moja kati ya matajiri hapa mjini. Umepita mwenyewe umesalimia kidogo kwa kuwa umfahamu, lakini watu wanaopita wote wanamfahamu vizuri. Anamiliki rice cooker, anamiliki microwave. Yaani yule mwenye nyumba anamuogopa wewe. Alishawahi kunilipia miezi mitatu, mwenye nyumba alinikalia hapa akaja. Tena ilikuwa asubuhi. Ngonga akagonga kimlango chetu, maskini ya Mungu ni chabati. Unafikiri naishi kama sema anaishi yeye? Kapanga upanga. Ana hela huyo baba. Sasa yule ana masufuria yake. Masufuria kama dazeni 13, 14 hivi, yote ni mpya. Lakini kinachosikitisha hakuna mtu yoyote anayetumia vile vyombo, na akitoka maskini ya Mungu hamna hata kuchunga nyumba. Yaani ni shida tupu.
Ah, tuende kwenye point. Unajua kwamba ninachelewa napoenda. Tuende kwenye point maana
Unachelewa, unawahi. Unawahi vitu ambavyo ingekuwaisha labda ungekuwa na msiba au vitu vya lazima lazima. Wewe usiache hela wewe, ni kosa sana kuacha hela. Mimi naongea vitu ambavyo ni vya maana, unaniona sina maana. Au unadharau kwa sababu unamuona na rangi nyeusi. Wewe ule ni Uafrika tu. Anamiliki hela wewe zaidi ya watu wa migodini, ila aka baba wa watu hata hajisifu. Unaweza ukaona mimi chawa labda naongea kwa kumsifia, kumbe ni vitu ambavyo jamani, mtu kabarikiwa na Mungu, tusimsifie.
kwa hizo mali anazomiliki ni hizo microwave na masufuria au?
Hamna, kumbe ulinielewa vibaya. We dada, mbona mzuri, una rasta nzuri, alafu eti nashangaa uelewi vizuri. Yaani yule unaona mimi ni kama njiwa peleka salamu, naona hunielewi. Labda nikuitie mwenyewe aje azungumze na wewe. Sawa? Sawa.
Sikia kakaangu nikwambie.
Na dada samani, ngoja kwanza kidogo, nasubiri, subiri. Na dada
Huyu vipi? Jamani. Ah.
Kuna Ronaldinho, Pininho, Firmino, Andinho, yani mimi ndo Papinho. Sijui nipe na advance kabisa.
Imekuwaje huko?
Imekuwaje wakati show ishaisha mapema, tumemaliza mchezo mapema.
Kakubali.
Atachomoka. Kwanza nimeanza nimeisifia hii suti, nimeisifia, nimeisifia, nikaambia wewe ndio unawapaga mikopo kina mama, asijae kwa nini? Sawa, anaambia oh, kamwambia aje basi.
Ah.
Kwa wewe ukifika pale sawa, wewe nenda fika pale, mwambie sawa. Yani wewe usiongee sana, ukiongea sana utaharibu. Sio anavyoangalia. Kila kitu pale fresh, wewe nenda mwambie, fika mwambie tuondoke.
Kwa nimwambiaje sasa? Nimwambiaje?
Wewe mwambie tuondoke.
Nimpeleke wapi? Wapi?
Umpeleke wapi? Nenda wewe kamwambie tuondoke, kila kitu atakuelezea.
Kwa hiyo nikisema tuondoke anakuja.
Nenda, anakuja mnaenda. Aje wapi?
Twende wote sasa wakati tukiwa tunaondoka sasa mimi.
Yaani tuende wote mimi na. Ah, wewe kweli njoo twende. Wai basi. Dunia sasa iko mashakani. Kumbe habari za mida dada. Habari za toka muda ule nilipomfuata tajiri. Kwema.
Habari yako?
Msalimie. Wewe pokea mkono usikose baraka wewe. Mshike safi. Sasa kumbe wewe. Yaani akiaroga wewe tajiri utakuja kuniangusha. Yaani mtu kakupa mkono laini unashindwa hata kumtekenya.
Sasa
Tumsikilize tajiri. Ne. Tumsikilize.
Okay. Baada ya utambulisho mfupi huo,
Ongea kwenti boss, twende. Nenda kwenye kwenti.
kilichoongelewa ni kweli. Kila kitu kilichoongea ni kweli. Namiliki mali nyingi sana.
Masufuria.
Ah, ngoja wewe msikiliza malize kwanza yote.
Sio masufuria tu.
Alafu je, kuna mengine machache ambayo mimi sijasema. Sijasema kama na kama rais, sijasema kama na passport ya kusafiria naendaga Ulaya. Wewe umewahi kwenda Marekani wewe? Unajua salamu ya Marekani? Mimi ndo yeye ndo aliyenihadisia kwamba hai hii, yani ile hii unavyosema hii. Yani H na
Sawa sawa. Tulia kidogo. Amekwambia namiliki masufuria? Sio hivyo tu, vipo vingi sana. Vipo vingi sana. Nina pasi ya umeme. Sasa mbona unaguna? Na kutaja vitu vya msingi. Hapa nchini kuna mtu anaenda kazini bila kunyosha nguo.
Kuweni serious jamani. Kuweni serious basi.
Huyu anaongea nini huyu?
Anaongea na hata mimi mwenyewe namshangaa. Uje wewe, hem kuwa makini, sikiliza kama mimi ninavyosikiliza.
Mimi nanunuaga vitu vya fact. Huwezi kununua tu kitu bila sababu. Hapa nchini hamna mtu anaenda kazini bila kunyosha nguo, lazima uwe na pasi. Hapa nchini kuna mtu anaweza kaishi bila kula.
Hiyo pointi sasa, pointi.
Sasa unakulaje bila kuwa na moto? Nina viberiti.
Ah, una biberini.
Viberiti vya kutosha vya kuwashia moto. Tutafanya vipo vya kutosha.
Yaani kwamba hautahangaika. Mbaya ni kwenda kuomba moto kwa jirani, hiyo ndo mbaya.
Hivi hapa ningepita ulivyokuwa unaniita ningekataa. Si ungesema naringa. Ah, ni maneno ya kwanza kule kuniambia mimi hapa.
Hamna.
Okay, sasa sikia, achana na hivi hapo. Mimi bwana unavyoniona hapa hivi, vile vitu hamna mtu wa kuvichunga nyumbani. Kwa hiyo
Hamna kabisa. Hem, funga hichi kisikizo cha hapa. Au nikufungia utafunga? Funga.
Niache.
atulia.
Naam.
Mimi bwana hamna mtu wa kunani wa kuvichunga vile vitu nyumbani. Kwa hiyo natafuta mtu ambaye atakuwa anabaki pale anaangalia mali zangu. Nikasema hapa nitafute mwanamke mmoja ambaye kidogo atakuwa ni mzuri, ana akili. Alafu unakaa una akili wewe.
Sana.
Maana akili ni nywele hizi ni nini? Sio unanyonyoa eti nani?
Nywele.
Mimi watu wananiambia bwana sio wewe mwanamke mwenye bleach.
Ah, wale wanaoweka weka mirangi rangi kichwani.
Wale unamuoa leo, unatoka tu nyumbani unarudi hivi nyumba nyeupe. Oh, kaoa juzi tu amebeba vitu vyake ila hawa wenye nywele hawa. Akili ni nywele. Oh my God.
Hamna, sio wote, hata wale nao wanakuwaga wazuri, lakini hawa ni wazuri zaidi na hawa ni wazuri zaidi, mambo yote ni sawa.
Sikia, sikia.
Sasa
Wanatumia simu gani?
eti
Nafanana nayo.
Kuwa mwazi basi, huwezi kujua mimi nina malengo gani, nimeona nini. Sio okay, tadharau.
hata jamani, hebu muongee, mdanganye na wewe, sema hata yoyote simu.
Huyu mbona nimnunuliaga simu? Acha nadhani namdanganya. Mimi nanunuliaga watu simu. Nimwambie simu niliyokununulia.
Mwambie bwana, bwana chukua simu vizuri tu.
Huyu hapa nimchukulia kimacho matatu fulani hivi cha kusumbulia sumbulia tu kuzuia zuia.
Macho nani? Macho matatu hivi, ile batani au hivi?
Mbona zingua zingua simu?
Nazingua wewe, ndo umezingua wewe bwana, macho matatu hivi.
Dada.
Dada, tunakuita kwa mara ya pili.
Steve umezingua bana.
Nimezingua wewe, macho matatu ulimnunulia nani bwana we?
Sasa wewe tunadanganya tu hapa tu.
Au udanganye wewe, gepu lote hili udanganye, kwani usiseme yenye kidogo hata macho moja mawili?
Wacha wagani.
Eti macho matatu, macho matatu magogwa.